Kama wewe, wewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe Mungu wangu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mfalme wa wafalme, na kuinua ni kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo Bwana. Nakabidhi Bwana Mfalme ibada hii mikononi mwako. Nainuka kinyume na kila ibada zote za giza, kila ufalme wote wa kuzimu. Nanyamazisha anga zao, nanyamazisha madhabahu zao, madhabahu ya Freemason, madhabahu ya Devil Worshippers, Illuminati. Baba, ninateka nyara mawazo yao, nateka nyara akili zao, nateka nyara Mfalme anga yao katika jina la Yesu. Natangaza Jehova Jireh upenyo katika neno lako. Baba, nanyamazisha anga zote zinaweza pinga neno lako Mfalme katika jina la Yesu. Nafungua walio Kenya na hata wote walio nje ya Kenya. Baba, jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Nabariki neno lako Bwana wa majeshi, tunaposhiriki neno lako, wacha likanena na watu wako, unitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Basi ni furaha yangu kubwa kukukaribisha ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, na Mungu wa mbinguni najua ya kwamba ataenda kukubariki na kukutenda mema. Basi jina langu ni Apostle Daniel HM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Kwa neema zake Bwana ananitumia kwa njia hiyo kubwa kwa kiwango ambacho Bwana ameniita. So ninashukuru sana na kunyenyekea chini ya miguuni pake kwa sababu ya kuniinua na kunifanya mteule wake. Na kabla sijaingia kwa neno, ningependa mpendwa nikukumbushe ya kwamba wakati Mungu anaachilia ujumbe anakuanga na makusudi. Last week kama sijasahau, nilikuwa naongea kuhusu unabii Mungu ananipatia kwa ajili ya nchi ya Kenya. Na nikaona kwamba kuna ndege inaanguka. Kuna ndege inaanguka. Na hiyo ndege nikasema kwamba inaanguka ikiwa imepepa viongozi. Na hao viongozi watakuwa kwa upande wa opposition. I don't know if kuna mtu anakumbuka. Nikasema hiyo ndege naiona inaanguka after ile ya yule MP yule alikufa. Yule Ng'eno, kando na huyo. Nikasema nimeona ndege ingine inaanguka na hiyo ndege iko na opposition ndani. Sasa nimeona news ikisema kwamba kulikuwa na senator na anakuwa na opposition, ako kwa upande wa opposition sana. Yule Osoti alikuwa mmoja kwa ile ndege iliyoanguka. So wakati Mungu anaponena kitu, wacha tusiassume na tusisoee manabii. Mungu anatumia watu, atumiangi miti na atumiangi ng'ombe, anatumianga watu. So kama hatungeweza kuona jambo hilo, sijui kingefanyikaje, labda hata yeye angeenda. So let us pray. Na nilisema hivi, nimeona watu wakitekwa nyara, na hao watu wanaotekwa nyara wako kwa upande wa opposition. Basi tuombe kwa ajili ya hiyo. Wale watu ambao mnasikia na wale watu mnaamini manabii bado Mungu anawatumia. Tuombe kwa ajili ya opposition, na zaidi ya yote tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tuombe kwamba tukatae hiyo roho ya utekaji nyara. Tukatae hiyo roho ya ndege kuanguka na watu. Maana kuna ndege inaanguka, wachana na hiyo. Kuna ndege inaanguka na itaua watu wa opposition. Kuna ndege inaanguka. Let me repeat as a prophet of God. Kuna ndege inaanguka na hiyo ndege itakuwa imepepa watu wa opposition na watangamia tusiposimama na kuomba. Na katika hiyo hiyo bado Kutakuwa na utekaji nyara kwa upande ule wa opposition. So let us pray na Mungu aingilie kati ili alete amani katika nchi yetu. Hiyo ilikuwa ni ile nakukumbusha kile Mungu anasema. Lakini katika neno lake Bwana siku ya leo nataka tufundishane, na naamini ya kwamba Bwana atanitumia kwa kiwango cha kukufundisha na ile ufunuo ambayo amenipa, naamini ya kwamba itakusaidia. Sasa ninataka kuongea siku ya leo ya kwamba hatari ya kupoteza mavazi yako. Wakati watu wengi wanapoteza mavazi na watu wanaassume hayo mavazi wanapopoteza. Wakati mwingi, nianze kumention haya kabla sijasoma neno la Bwana. Watu wengi sana wanapotezanga nguo za ndani. Wanaume wengi wanapotezanga socks. Wanaume wengi wanapotezanga socks. Wanawake wanapoteza nguo za ndani na wanaume wanapoteza socks. Lakini watu wanapopoteza wanachukulianga ukawaida. So leo nataka kuongeresha katika neno la Bwana ni kuonyesha hatari ya kupoteza mavazi yako, ili usije ukachukua mzaha wakati ambapo unapoteza mavazi. Kuna mtu nilikuwa naongea na yeye na Mungu akaniambia amepoteza mavazi, na hayo mavazi nikayaona yakiwa katika chungu na iko Uganda. Na nikamwambia kuna mavazi yako nimeyaona Uganda na yako ndani ya chungu na imekaliwa na nyoka. Akaniambia mimi pastor sijaifika Uganda. Nikamwambia wacha kufika Uganda. Umeipoteza mavazi na hii mavazi iko hivi. Kaniambia ni ukweli. Sasa nataka nikufundishe ili uchukue jambo hili si la kawaida, uchukue jambo ambalo ni serious. Siku moja nikawa ninaombea mwanamke ambaye ni mchungaji na mume wake ni mchungaji. Na mke wake waliachana na huyo mume wake. So wote ni wachungaji na waliachana. Sasa aliyenijua ni mke wake, akakuja maombi ya deliverance. Wakati alipokuja maombi ya deliverance, mume wake, brother yake, aliipa picha na akaipa socks. Akachukua picha wakiwa wamepiwa wao wawili, mke na mume, na socks ya mume wake. Na aliyechukua ni brother ya mume wake, na akaipeleka kwa mchawi, na ndoa ikaishi hapo. Bwana asifiwe sana. So ninapokuambia haya mambo nataka usikilize kwa makini. Wale mnatumia Facebook, wale mnatumia mitandao yote ya kijamii, hakuna kitu utapoteza katika kuweka data na kusikiliza ujumbe huu kuliko kusikiliza ama kutazama pornography ama kutazama watu vile wanatusiana kwa mtandao. Eli usikilize Mungu akusaidie. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea na yeye akaniambia, imagine vile umeniongeresha hata umenifungua mawazo yangu na akili zangu, sikuwa naelewa hiyo. Nikamwambia ukitaka kujua basi hebu angalia hii ilifanyika hivi na ilifanyika hivi, ni ukweli ama si ukweli? Tukakubaliana kwa sababu ni kitu Mungu anaongea. Kwa hivyo ninapokufundisha ninaamini ya kwamba nitakusaidia kufunguka mawazo na uangalie zile nguo zako zilizopotea, zilipotelea wapi na zilipotea ukifanya nini na baada ya kupotea kulienda aje. Maana watu wengi nguo zilipopotea. Sasa lazima nikueleze ili ufahamu ya kwamba nguo inayopoteza imepepa nini na hiyo nguo kwa nini inachukuliwa. I'm the servant of God. Nimeitwa katika huduma wa deliverance. Na katika ile huduma wa deliverance kuna mambo ambayo Bwana amenisaidia kuelewa zaidi ambapo ya ufahamu wangu. Na siwezi nikakuweza kukufungua pasipo ukufundisha uelewe ili utoke. Unajua kuna mambo ambayo mpaka ufundishwe ili ikutoe ndani. Si lazima uwekwe makofi, sio lazima upakwe mafuta. Kuna mambo mpaka ufundishwe ya kutoe ndani ya madhabahu hayo, ya kutoe katika hizo vifungo, katika neno la Bwana. Maandiko yanasema kwamba naye analituma neno ili akaweze kuponya mtu. Kwa hivyo ninapofundisha neno, naleta ili neno ili nikufungue, ili nikuponye, niponye maisha yako, niponye watoto wako, niponye ndoa yako, niponye kila kinachokukula kiondoke kwako. Hebu tusome neno la Bwana katika kitabu cha Genesis chapter number 15. Genesis ni Mwanzo pale Mlango ule ni wa 27, aya yake ni 15. Nasema hivi: Kisha Rebeka akatoa mavazi bora ya Esau mwanaye mkubwa aliyekuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Twende verse number 27. Turuke mpaka 27 pale. Basi Yakobo akamkaribia baba yake na kumbusu. Na baba yake aliposikia harufu ya mavazi yake akamkaribia akisema, tazama harufu nzuri ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilobariki Mwenyezi Mungu. Mungu akumiminie umande wa mbinguni, akupe ardhi yenye rutuba, nafaka na divai kwa wingi. Jamii za watu sikutumikie na mataifa ya kuinamie kwa heshima. Uwe mtawala wa ndugu yako na wana wa mama yako wakuinamie kwa heshima. Kila akulaanie na alaaniwe, kila akubarikie na abarikiwe. Naongea kuhusu hatari ya mavazi hatari ya mavazi yako yaliyopotea. Bwana asifiwe sana. Basi wakati ambapo tunaelewa kisa hiki, kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaitwa Esau na mtoto mwingine alikuwa anaitwa na Jakobo, na hao wote walikuwa ni brothers na walikuwa ni watoto wa mtu ambaye anaitwa Jakobo. Bwana asifiwe sana. So Esau alikuwa ni mtoto wa Isaka samani. Esau na Jakobo they were brothers, na baba yao alikuwa ni Isaka na mama yao alikuwa ni Rebeka. Na tunaona ya kwamba wakati ulifika Isaka akawa ni mzee, na Isaka akawa anataka kubariki Esau kama firstborn. Ndiyo, kama in our culture tuko na, kama wewe ni firstborn kijana, wakati wa kupewa shamba ama tunapowaganyiwa shamba, sisi kama firstborn tunaongezewa extra kama futi 5, 10. Hatuwezi pewa the same na wale wengine, lazima kukuwe na extra kidogo, hata kama ni futi 3 kulingana na kiasi ya shamba la baba aliyo nayo. Bwana asifiwe sana. Na pia wakati awapo kama firstborn, kuna majukumu ambao unakuwa nayo kuliko wale wengine, second born, third born na hao wengine. So ni kusema ya kwamba kuna urithi kama firstborn. Sasa Esau alikuwa arithi ufalme ama alikuwa arithi ule urithi wa baba yake Isaka. Na walisema ya kwamba baba yake Isaka akamwambia Esau aende akamweze kumtawalia nyama, akampikia chakula kitamu kile ambacho apendacho, ili akapata kumbariki. Na maandiko inasema ya kwamba Esau akaondoka na pamoja na mzale wake na upinde wake na akaelekea msituni kwenda kutafuta nyama kitamu ili akuje kumpikia baba yake. Lakini kulikuwa na mama yake pale anaitwa Rebeka. Na Rebeka aliposikia habari hizo akamuita Yakobo, akamwambia, mwanangu, nimesikia baba yako anataka kubariki Esau. Remember this. Sisi ni wazazi, wale wazazi ambao mnanitazama. Kuna mtoto ambaye ni wa baba na kuna mtoto ni wa mama. Hiyo naye tusidanganyane, ni vile hatuwaambii. Yaani ni kusema kwamba kuna mtoto ambaye baba yao anapenda na kuna mtoto mama yao anapenda. Ukigusa huyo mtoto baba yako atakuletea kisirani. Na kuna mwingine ukigusa huyo mtoto mama ataleta kisirani. Maana ako connected na mama na kuna mwingine ako connected na baba. So Rebeka alikuwa connected na huyu ambaye anaitwa Jakobo. Na Isaka alikuwa connected na mtoto huyu anaitwa Esau. So lakini ni watoto ambao ni mandugu. Lakini kulipofika wakati wa kubarikiwa, basi baba yake alitaka kubariki mtoto yule anayempenda, yule roho yake iko kwake. Lakini mama yake Rebeka akasikia habari hizo Naye akamwambia, fanya hivi, nimesikia ndugu yako anabarikiwa, lakini tayari asa kuisha kuondoka. Basi kila utakachokifanya, nenda ulete mbuzi wawili, mbuzi wale ambao ni wazuri, niwapike chakula kile ambacho baba yako apendacho, ili nikaweze kukupa umpelekee ili akubariki. Lakini Rebeka akachua jambo moja ambalo nakufundisha siku ya leo, linaitwa ya kwamba mavazi. Na wakati Rebeka alipojua mavazi ama nguvu iliyo ndani ya mavazi, basi akachukua jukumu la kumwambia mwanae ya kwamba nitakupatia mavazi ya ndugu yako Jacob Esau. Basi swali ni langu hili, kwa nini Rebeka hakumpatia Jakobo ile chakula ili aende ampatie baba yake na mbariki? Maana baba yake kila alikuwa anataka ni chakula, si mavazi. Lakini Jakobo licha kwamba alikuwa ni mtu ambaye anataka kuipa baraka hizi, lakini kulikuwa na siri ya kwamba kuna mavazi ya Esau, na hayo mavazi yamepepa maisha ya mtu. Alo, mavazi yako, wale watu ambao mnanisikiliza, mavazi inaitwa mavazi ya ndani, imekusana na maisha yako vilivyo. Number one, imegusa damu yako. Ile jasho unaitoa, hiyo jasho imegusana na damu yako. Sasa uko connected na ile mavazi, na ndio maana waganga wanapotaka kuroga mtu hawezi akamroga pasipo na kitu chake kinachomuhusu. Lazima atafute kitu kinahusu huyo mtu. Sasa mavazi haya yamepatana na wewe, yamegusa mwili wako, na mwili wako ni uhai wako. Maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu akasema ya kwamba naye mtakula kwa jasho. Kwa hivyo jasho imebeba baraka za mtu. Jasho lile ambao unatoa imebeba baraka zako. Basi sasa Rebeka alielewa hii na akaambia Jakobo atamfisha mavazi. Verse 15 Maandiko yanasema kwamba naye akamfisha mavazi ile ya Esau, na baba yake alipoenda kumkumbatia yule mtoto ambaye alikuwa amekuja na chakula Jakobo, alihisi kwamba ni Esau, maana harufu ilikuwa ni ya ndugu yake ambayo ni Esau. Maandiko yanasema kwamba akamvalisha mavazi mazuri. Mama yake Rebeka akamvalisha Jakobo. Na haya mavazi licha kwamba yalikuwa mazuri, yalikuwa na harufu ambaye ni ya Esau. You brother and sisters, let me tell you today ya kwamba mavazi yako yamebeba harufu yako. Hata kama umefua bado ni nguo yako, haitabadilishwa itwe nguo ya Kamau, itaitwa nguo yako. Sasa unapoona kwamba umepoteza vazi, number one, kama wewe ni mwanadada, kama umepoteza nguo ya ndani, uelewe imegusana na nyota yako ya ndoa, imegusana na kisasi chako. Na ndio maana hata daktari anakuambia unapofua nguo yako uianike mahali jua inaonekana. Kwa nini anakuambia ikae kwa jua kama haina value? Kwa nini anakuambia ikae kwa jua? Ili iue zile viini isije kukuletea madhara. Sasa uelewe ya kwamba basi hivyo hiyo mavazi iko imebeba kisasi chako, imebeba kisasi chako. Na wakati imebeba kisasi chako, ndio imebeba bado ndoa yako. Nimeifanyia mtu deliverance, na huyu mtu alipoteza nguo yake ya ndani, na mume wake the same akapoteza nguo yake ya ndani. So wote wawili walipoteza na hawakujua wakipoteza, lakini walikuja kuelewa kuna nguo haziko. Unajua wanaume hawakuangi na hizo nguo nyingi. Sasa yeye yake at least ikipotea anajuange imepotea. Sasa mama hata anakuta kuna 10, 20, 20, 30, 40, 50, hata ajuangi ikipotea. Na ndio nakuta most of the time ndio wanapoteza hizo nguo. Sasa walipopoteza zile mavazi na hawakuelewa zilipotea lini na zilipotea wapi. Unajua hapo walikosa mtoto kupitia ile vazi iliyopotea. Wote wakakosa mtoto. Wanatafuta mtoto, wakienda hospitali hakuna ugonjwa, hakuna mwenye ako na shida, lakini mtoto hawapati. Kumbe yale mavazi yalienda yakafungiwa kwa chungu. Sasa akawa akipata mtoto, akipata ujauzito unatoka.
Wakati huo ni vile sikuwa nimeingia kwa TV, sikuwa kwa mtandao, ningekuonyesha hiyo clip. Lakini wale watu ambao wako Mombasani wanaelewa hiyo habari. Nasema mama amekosa mtoto, akipata ujauzito ukai miezi 3, unakaa miezi 2, ukifika watatu umetoka. Siku moja Mungu akaniambia nimuombee na nifunge kitambaa kwa tumbo lake, nifunge leso kwa tumbo lake, na nikafanya hivyo, na hapo ndipo huyo akapata mtoto. Tunaongea na wewe leo hii ako na mtoto. Ni nini kilichofanyika? Maana wakati amesha kombolewa. Sasa wakati unapopoteza mavazi yako, wacha kusema yamepotea, ama mwingine anasema wacha aenda afae mwenye anataka kufaa. Hakuna mwenye anaenda kufaa mavazi yako. Kila mtu ako na uwezo wa kwenda duka anunue nguo ya ndani, ako na uwezo wa kwenda kununua. Lakini kwa nini aipe yako umeweka kwa kamba ipe? Kwa nini umeweka yako kwa bagi inachukuliwa? Eh? Kwa nini ukiwa umeweka nguo yako mahali umeianika unakuta hakuna, na wewe unasema wacha aenda afae? Kwani nani alikwambia huyo mtu hana uwezo wa kununua nguo? Kwani nguo siku hizi iko mpaka ya 50? Anashindwaje kwenda kununua nguo ya 50 akuje kuchukua yako aenda kufaa? Na nguo yako wewe mwenyewe umefaa, na kila mmoja anajua katika mambo ya udaktari ya kwamba mambo ya kushare nguo unaweza ambukishwa ugonjwa wa ngozi. Sasa mtu mchinga aina gani huyo achukue vazi lako na aenda afae? Aendi kufaa, anachukua vazi lile analipeleka kwa mganga, analipeleka kwa majini, yanakushughulikia vilivyo. Kama uko hapo umewahi poteza nguo, iwe ni nguo ya ndani, iwe ni t-shirt, maana hizo ndio nguo wanachukuanga sana. Wanachukuanga nguo za ndani, wanachukuanga t-shirt, wanachukuanga vest, wanachukuanga socks na wanachukuanga kiatu. Hizo ndio nguo wanadili nazo. Hizi zingine kama sweta, hizi makoti sio sana, it is very rare. Hata wakichukua wanaenda wakate ka sehemu, hawatachukua hiyo yote, wanakata sehemu. Na unakuta unaweza ukaenda hata ukakuta nguo zako kwa kamba, kuna mahali unakuta nguo imekatwa. Unajua sometimes wamama, wacha niwasaidie. Ukienda kuanua nguo zako, jaribu kuangalia hiyo nguo wakati unaikunja ukiweka kwa sanduku lako ama kwa bagi lako. Basi jaribu kuangalia hiyo nguo iko sawa ama iko sawa. Unaweza kuta ilikatwa na ujui. Sasa wewe unakuja kuvaa, kumbe ilikatwa kitambo. Wengine wanakata tu kauzi, wanaenda nayo kama koti na sweta. Hizo wanadili na wakate uzi ama wakate sehemu ka sehemu kadogo tu waende nayo. Maana kile wanachotaka ni nguo inakuhusu ama inahusika na wewe. Sasa wakati ambapo anapochukua vazi lako, anafunga kama wewe ni mwanadada, akichukua vazi lako la ndani atafunga kisasi. Na ikiwa utapata watoto hawatakusaidia, watakuwa watoto wa mikosi. Na wengine ndio unakuta kwamba utaanza kuwa na discharge. Wengine utakuta kwamba unaanza kuwa na bleeding. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema kwamba naye Esau alipoenda kutafuta chakula, basi Yakobo akavalishwa vazi lake. Na maandiko yanasema kwamba wakati baba yake Isaka alipopatana na Yakobo, akahisi kwamba harufu nzuri, akamwambia nasikia harufu nzuri katika mavazi lako. Basi akambariki, akamwambia watu wako, basi watu wa mandugu zako watakuinamia. Na akamwambia watu wa mataifa watakuinamia, ya kwamba wewe utakuwa mtawala, na atakayekubariki na amebarikiwa, na atakayekulaani naye amelaaniwa. Kwa hivyo hapa Yakobo anabarikiwa baraka ambazo si zake. Na wakati ambapo Esau anaporejea anakuta tayari baraka zisaenda, na Yakobo anamwambia ya kwamba sasa niuzie uzao wako ambaye ni urithi wako wa kwanza katika kunde. Do you know, mtu anaitwa Esau aliuza urithi wake na kitu kinaitwa pocho, dengu. Aliuza kupitia dengu, chakula. Sasa adui anajua weakness yako, na hiyo weakness ndiyo atatumia kukamata anga yako kupitia vazi lako. Bwana asifiwe sana. There is a day I was doing deliverance. Najua hiyo ndio wito wangu na lazima niringe nayo na lazima niongee sana kwa sababu naelewa kile ninachozungumza.
Nilifanyia mtu mmoja deliverance, mwanadada, na on that deliverance mapepo yalikuwa anasema ya kwamba walichukua damu yake, edi yake ndio walichukua, na nikawauliza, na mlipataje hiyo edi? Wakaniambia sisi tuliongojea akaenda akatupa zile parts, na mahali alienda akatupa, na alienda akatupa kwa takataka, tuliokota hapo, na hapo ndipo tulienda nazo. Nikawauliza mlipepa aje? Sisi tulituma ndege na ndege ikapepa. Katika kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry kuna siku wachawi wametumana mchanga wa madhabahu, mchanga wa madhabahu. Na wakati huo niko mlima Gorila. Gorila ni pale Mombasani, mahali Apostle James Maina Ng'ang'a aliishi akiomba. Sasa nilikuwa naenda hapo wakati nilikuwa Mombasani. Basi walipotumana usiku huo mchanga kwenye madhabahu, tulikuwa kuna sehemu moja tulikuwa tujapigilia mabati. Sasa kulikuwa open, hatukuwa tumepiga mabati hapo. Sasa kilichosaidia ni kwamba nikiwa pale mlimani, Mungu akaniambia kuna watu wako kanisani na wanatafuta mchango wa kanisa. Hapo ndipo nikaomba, na hapo ndipo wakachanganyikiwa, kila mtu alipotea njia, wakaenda njia zao na hawakurudi kwa hiyo madhabahu. Wasema hiyo madhabahu inakuanga na moto. Sasa nakuambia nini? Ya kwamba wakati ambapo watu wanataka kuharibu maisha yako, wana make sure ya kwamba watachukua mavazi yako. Kuna mtu ninaongea naye siku ya leo, na umewahi poteza mavazi yako. Wengine labda ulipoteza vazi la ndani, ulipoteza labda hilo vazi nimekutajia, na wakati ulipopoteza haujawahi chukua serious, wewe uliassume. Basi jiite kama mkutano, angalie wakati ulipopoteza mavazi maisha yako yako aje, na wakati kabla hujapoteza maisha yako yalikuwa aje. Na mtu mmoja nilikuwa namwambia wakati maisha yake iliharibika, na nikamwambia mpaka miaka yake, nafikiria ananisikiliza. Alistuka. Mungu akaniambia amestuka, kwa nini umemwambia miaka yake na anakujui? Najua nilimwambia uko na miaka fulani, akaniambia niko naye. Nikamwambia maisha yako yaliharibika yakiwa miaka fulani. Nafikiri hata sasa hivi bado anajiuliza maswali, huyu mtu amejuaje? Lakini kwa nini najua? Because the Spirit of God is able to show me anything in your life. Ukiweza kuamini, my God, my brother and my sister is not limited. Hata uwe Tanzania, hata uwe Amerika, hata uwe Qatar, hata uwe Ethiopia, hata uwe wherever you are, my God is not limited. Ako na uwezo wa kunionyesha mahali uliko na uko wapi na unapitia nini. Lakini wangapi wanaamini manabii? Nimekuambia hapa, nilikuambia kuna ndege inaanguka na umeona mwenyewe kwa news. Unajua wengi mnatakanga muone news ndio muamini, na pia naongeanga. Sijui wengine mnatakanga manabii, sijui wafae ni nini mnataka tufaange ndio muamini tuna Mungu anametutuma. Mnataka tufae nini? Ama mnataka tuonekane aje? Tugeuze sura, tuanze kuwa yellow. Ndio sasa mtakubali Mungu anaongeanga. Yeah? Okay, ni sawa tu. Sasa sikiliza. Kama vazi lako limewahi potea, mpendwa, unahitaji utafute ukombozi kwa haraka sana. Utafute ukombozi kwa haraka sana. Na ninasema si lazima ukuje Maximum Healing Outreach Ministry. Unaweza ukatafuta kuhani anayefanya deliverance, maana tuko wengi. Mimi nasemanga sio mimi peke yangu Mungu hutumia. Kuna watu wake Mungu anatumia. Ukiona Maximum Healing Outreach Ministry iko na ukombozi wako, just come, I deliver you. Lakini ukiona mimi sitakufungua, tafuta mwenye atakufungua. Mradi la muhimu ni kwamba ufunguliwe. Ufunguliwe. Mimi hata naambianga watu kanisani, ukiwa unaweza ona mimi ninaweza kufungua, kaa hapa. Na ukiona sina msaada kwako, just go out. Look another church. La muhimu ni kwamba uende mbinguni, ufunguliwe, ukae maisha mazuri. Kama ninakaa na wewe na hapa siwezi kufungua. Ya nini nikufunga hapa? Ati lazima ukae hapa? Hakuna. Lakini kama Mungu atanitumia kukufungua, basi Kaa na mimi. Lakini kama sina msaada wako, tafuta huyo mwingine akusaidie. Maana si wote nimeitwa kwao mimi. Siwezi kuwa ati Kenya hii watu wote 52 milioni wote mimi ndio nitawahudumia. Kuna watu wangu Mungu ameniwekea. Si wote Mungu ameniwekea. Si wote. All over the world watu wote hawezi mimi siwezi nikawahudumia wote. Kuna wale wangu mimi wako kwa laini yangu, kwa chaneli yangu, hawa ndio ninahudumia na ndio wanabarikiwa nikihubiri. Wale sijaitwa kwao, hata nikihubiri wanasemanga ni kelele napiga. Wao hawatachukua serious kwa sababu si wao, sijautumwa kwao. Unajua ukisikia watu wakiongea kama hiyo mambo ikuhusu utapita ukienda, lakini kama ni wewe wanaongea utasimama usikie, hai, huyo mtu anaongea aje? Yesu akasema na kondoo wanajua mchungaji wao. Kwa hivyo kondoo zangu zinanijua na zinajua sauti yangu. Kuna mama mmoja alikuja kanisani, katika ilikuwa ushirika. Alipokuja huyo mama alikuja akakaa nje na kijana mwingine hapo naye, kumbe naye amekuja naye amekaa nje. Sasa wakasikiza wakasema, huyu si ni ule pastor wa Maximum? Huyo ni yeye. Na isa hiyo mimi hata sijui, maana ilikuwa jioni. Mimi niko ndani, wao wako nje. Mmoja akasema huyo ni ule wa Maximum. Wakaingia ndani. Mmoja alikuwa na kansa ya mguu, aliponea hapo. Kwa nini? Mimi nilitumwa kwake, maana alisikia sauti. COVID-19 ilipofika, nakumbuka amenikuta nimekaa kanisa katika uwanja wa Catholic. Nimekaa hapo ninahubiria hapo katika online. Nilikuwa nahubiri sasa Facebook. Sasa nimekaa hapo ninahubiri kwa uwanja, nahubiri na niko peke yangu, imagine. Na ninahubiri. Huyo mama akapita hapo. Alipopita akanikuta ninahubiri, na maana hawezi niongelesha, yeye alinipatia sadaka yake na akaenda zake. Nikakaa nikahubiri hubiri hapo kidogo, masista wakakuja, sijui walitumwa ama walijituma. Wakakuja wakaniambia nisihubiri yange hapo. Nikashindwa tuko na ufalme moja ama tuko na ufalme mbili. Yesu akasema ya kwamba mahali ambapo kuna mahali wanapigana basi ufalme huo umetawanyika, sio ufalme moja. Na mimi nikaondoka na nikaanza kuhubiria barabarani na nikawa ninahubiri. Maana wakati huo tulikuwa tumefungiwa, hatuwezi hubiri kanisani. So nilikuwa nahubiria kwa barabarani. Na nikawa ninahubiri. Siku moja watoto wengine wakakuja, wakakaa nyuma yangu, nao wanataka waonekane kwa TV. Unajua watoto ni wazuri sana. Wacha nao watu wazima hao. Watu wazima wanakuanga wanajifanya wanajua na hakuna kitu wanajua. Na ukiangalia wako na mashida zote zimejaa. Lakini watoto wanasikianga kwani akiongea wanatakanga hata wao wacheze cheze tu na yeye hapo. Ukiona kanisa watoto hawaingii, haki hiyo kanisa imefungwa mbaya sana. Bwana asifiwe sana. Mafasi. Wakati mafasi yako yanaopotea, mpendwa, fuatilia. Maana Yesu, maandiko inasema ya kwamba Rebeka alimvalisha mafasi Jakobo, na mafasi hayo hayakuwa yake, yalikuwa ni mafasi. Kwa nini? Hebu nikuulize, kama mafasi haina value, kwa nini Rebeka hakuenda sokoni anunue mafasi afalishe Jakobo? Na kama basi sokoni kulikuwa ni mbali, kwa nini hakuchukua ile mafasi yake amefua ya Jakobo na amvalishe hiyo? Maana bora afae mafasi, si ndio? Kwa nini hakutumia yake? Lakini alikuwa anajua atakapochukua ya Esau, atachukua baraka za Esau, atachukua kila kitu cha Esau. Na Esau ndio maana mpaka anauza urithi wake na pocho. Imagine, pocho. Sijui kama ilikuwa ya pocho sahani moja. Imagine. Ama dengu. Basi ananikumbusha hapa, ananiambia dengu ndio niongee na watu wa bara pia waelewe ni nini hiyo. Sasa anachukua hiyo tu, labda ilikuwa ni kasahani tu na si ati imejaa, lakini huyo mtu anauza chakula hiyo. Kwa nini? Kupitia ile mavazi yake ilipochukuliwa. Na unakuta kuna mtu ambaye mavazi yake ilipochukuliwa basi akawa na weakness fulani, na adui akapitia hapo akakamatia maisha yake hapo. Mwingine unakuta una breed excess, una breed. Mwingine hata mume wako alikuacha juu ya hiyo mavazi uliyopoteza. Mwingine labda mke wako alikuacha juu ya hiyo mavazi uliyopoteza. Nimeiombea mwanaume mmoja alipoteza socks. Najua hizi vitu nakwambia ni practical. Alipopoteza socks, nakumbuka ilikuwa socks ya upande wa kulia. Na hapo ndio maisha yake ilianza kuharibikia. Sasa during deliverance, mapepo yalikuwa anasema walichukua hiyo socks na wakachukua sweta lake, wakaenda wakafunga sweta hapa chini kwa mkono hapa, Wakaifunga na usi. Walipofunga na usi, ile socks nao wakaifunga. Walipofunga ile socks wakaiweka ndani ya hiyo sweta. Sasa hapo ndipo wakaweka kwa nyungu, ikawa maisha yake yote yako ndani ya nyungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba mavazi yamebeba mambo mengi sana katika maisha yako. Nimekuambia mpendo ya kwamba kwanza asua mavazi yanayohusika ya ndani, it is very very powerful in the kingdom of satanic covenant. Wako na uwezo mkubwa sana, wanaelewa. Sasa wale watu wa katika mwanga ndio hawaelewi, hawatambui, hawataki kujua mavazi yao imebeba nini. Sasa hivi vile nahubiri hapa nitatoa jasho, na ninapotoa jasho, ili jasho linagusana na nguo zangu, na ukinusia utasikia harufu, utasikia inanuka, haswa kama wakati tulikuwa Mombasani. Sasa ningekuwa niko na kitambaa hapa nimepitisha kila wakati. Hata ningehubiri na koti by the way. Hata ukiangalia mahubiri yangu ya Mombasa, sikuwa navaanga koti. Sababu sasa nitavaa aje hiyo joto yote? Hata ni vile tu hatuwezi hubiri na vesti. Tungehubiri na vesti ama tuhubiri bila shati. Lakini sasa tukihubiri hivyo tutaitwa wachawi. Lakini ni joto. So hiyo joto, hiyo jasho inayotoa basi inahusika na maisha yako. Na watu wanaweza badilishia maisha yako hapo kwa sababu ya hiyo mpendwa, hiyo vazi ambayo limechukuliwa. Bwana asifiwe sana. So vazi hilo ambalo nimekuambia mpendwa, limebeba your generation. Mama unayenisikiliza, usifanye mchezo na nguo yako ya ndani ikipotea. Eli ucheze na vitu zingine zote, lakini nguo ya ndani ikipotea usicheze nayo. Nimekuambia hiyo ndo nguo imebeba ndoa, imebeba watoto, imebeba maisha yako. Kwa hivyo itakapopotea hizo vitu zote zimeenda hivyo, mpaka nyota yako itaenda, maana imegusana na kila kitu ya mwili wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima uchunge hata hizo parts mnapotupa, angalia unatupa wapi. Hii mambo ya kutupa kwa chokoli wachana nayo. Eli uenda uchome ama utupe kwa choo kama ni choo ya kutupwa. Lakini wewe kwa careless, wewe unaenda tu kwa chokoli hapo unatupa hapo. Utarogwa mpaka uroweke. Naongea pali ya hatari ya mavazi kupotea. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende katika neno la Bwana. Katika Marko Mtakatifu. Unajua unaweza sema hiyo ni mambo ya Old Testament. Tuende basi Marko chapter number 15 verse number 24. Marko Mtakatifu 15:24. 15:24 inasema hivi: basi wakamsulubisha, wakaoana mavazi yake kwa kuyapigia kura, wamuue nani angepata nini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hawa watu walipokuwa wanataka kuua huyu Yesu, kwanza walimtoa mavazi. Kuna siku nyingine nilikuwa nasikiza clip nyingine ya kwa online na nikachukua hii kitu serious na serious kabisa. Huyo jamaa alikuwa anasema alikuwa anafanya mochari. Na alipokuwa anafanya mochari alikuwa anasema kuna mapasta walikuwa wanaenda wanachukua hapo ile maji ya kuosa maiti. Kuna wanasiasa walikuwa wanaenda kuchukua hiyo maji ya kuosa maiti. Kuna wanabiashara, kuna watu ambao ni wakubwa wakubwa walikuwa wanaenda wanachukua hiyo maji na wanauziwa pesa mingi sana. Alikuwa anasema wanauziwa pesa mingi sana hiyo maji ya maiti, hiyo inaosa maiti. Na akasema ikiwa mnaona ninadanganya, wacha niwaulize, zile mavazi mnaoleta nazo watu mochari zinaendanga wapi? Na ukweli nikuulize, watu wa kwenu wameikufa, labda baba yako ama mama yako ama babu ama nyanya ama mtoto, na ulipompeleka mochari ulimpeleka akiwa uchi? Si ulimpeleka akiwa amevaa nguo? Mara vile alikuwa amevaa. Je, wakati ulienda kuchukua mwili ulipewa ukarudi na ile mavazi? Na kama ukurudi nayo, hiyo mavazi ilienda wapi? Uliona wakichoma, walichomea wapi? Hiyo mavazi inapelekwanga wapi? Aliuliza swali hiyo na mimi nataka nikuulize. Na aki nikafunguka akili nikaona na ni ukweli. Hiyo mavazi inaendanga wapi kweli? Maana babu yangu amewahi kufa.
Na mimi ndio nilienda kumtoa mochari. Na mimi sikuona hiyo mavazi, hata sikuona iliwekwa wapi. Tuseme ati sasa juu tumepeleka suti, sasa amevalishwa, basi tupewe ile mavazi. Hatukupewa na sikuyaona. Nyanya yangu amewahi kufa. Sisi kama wajukuu ndio tunaenda tuchukue mwili kutoka mochari. Sisi ndio tunatoa nje. Basi tulienda tukachukua hiyo mavazi, hatukupewa, ilienda wapi? Na ni ukweli, huyo mtu alikuwa anaongea kitu kinaeleweka. Na wewe nikuulize, wewe umeiona mtu amekufa, ukienda kumchukua upewe mavazi yako urudi nayo? Hauwezi rudi nayo, maana iko na nguvu. Maana inasema ya kwamba naye Paulo hata mavazi yake yalikuwa yakigusa watu wanapona. Kwa hivyo haya mavazi na si Paulo, kwa nini ilikuwa inaponya watu? Na kama ilikuwa inaponya watu, unataka kuniambia mpendo ya kwamba yule mtu ambaye anachukua mavazi yako hajachukua nguvu zako? Maandiko yanasema katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango ule wa 5. Sijui kama utanielewa. Tusome pale verse namba 30. Marko Mtakatifu mlango ule ni wa 5 na aya yake ni ya 30. Kule kwetu tulikuwa tunasemanga 30. Sikuwa najua Kiswahili, nilikuwa nafikiria hiyo ndio Kiswahili ati 30. Kumbe si 30, ni 30. Hey, Kiswahili ni ngumu naye. Haya, tuende basi kwa neno. Katika kitabu hicho Marko Mtakatifu 5:30 nasema Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka, basi akageukia ule umati wa watu akauliza, nani aliyegusa mavazi yangu? Yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu. Utasoma on your own time as from verse number 28. Yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Na aliposikia habari ya Yesu Kristo, hakuenda mpendwa Yesu amwekele mikono. Yeye alijua siri ya mavazi na akajipenyesha nyuma ya watu mpaka akafikia Yesu Kristo. Alipofikia Yesu Kristo, maandiko yanasema kwamba akagusa vazi lake, pindo la vazi lake. Pindo ni turosa pale chini ama mwisho wa vazi huko chini. Huyu Yesu alipoguzwa, maandiko yanasema akasikia kuna nguvu zimemtoka. Na maandiko yanasema ya kwamba na yule mwanamke chemichemi ya damu ikakoma kutoka saa ile. So my question is, kama hii vazi la Yesu Kristo yule mwanamke ni kugusa ameliguza na hata hajaenda nalo, iliwezekanaje akapona? Basi inamaanisha ya kwamba mavazi yako na nguvu zako, mavazi yako na uhai wako, mavazi yako na nyota yako, mavazi yako na mafanikio yako, mavazi yako na nguvu zako. Haleluya! Ndiposa huyu mwanamke anaponywa damu. Basi uelewe ya kwamba vile ambapo iliponya huyo mwanamke, basi mavazi yako pia yanaweza yakachukuliwa na yakaharibiwa maisha yako. Kuna nafasi umewahi poteza? Kuna nafasi mtoto wako amewahi poteza? Ukiona mtoto amepoteza kitabu, wacha kusema mtoto ndiye ako careless. Mtoto ameibiwa kitabu na mganga, ameibiwa kitabu na mchawi. Utamuona ameanza kuwa namba 0. Hata at least CP, inaitwa CPE imekuja kusaidia kidogo tu. Kwa nini? Mtoto mjinga hajulikani na mwerevu hajulikani, wanakanga kama wanatoshana. Maana sasa hii huwezi ambiwa namba 1 ni mtoto wako. Sasa hii huwezi ambiwa namba 3 ni mtoto wako. Huwezi ambiwa namba last ni mtoto wako. Wewe unaendanga, ndio naona siku hizi wazazi wanaweza enda closing day. Zamani walikuwa kwanza wazee tulikuwa hatuendi. Unaenda ache na mtoto ndiye ako namba mwisho huko, atakuaibisha. Sisi wazee hatutaki aibu ndogo ndogo. Tunaambianga mama wewe endenga. Enda nitakuja na hatuendangi. Amen. So nakwambia nini? Ya kwamba mavazi yamepepa maisha yako. Mavazi haya yanapopotea, maandiko yanasema kwamba wakapigania vazi la Yesu. Wakapigania vazi la Yesu. Wakapiga mpaka kura, nani atakayechukua hilo vazi? Maana walitambua nguo hizo ama mavazi hayo yalikuwa yamepepa uwezo na miujiza. Sasa walitaka hiyo mavazi. Basi uelewe ya kwamba mpendo, wakati ambapo vazi lako linapopotea, uchukua serious sana. Mchungaji akipoteza kanzu, Hakuna mchungaji anaweza chukua mzaha. Hakuna mchungaji anaweza chukua mzaha. Maana anajua fasi hilo likienda, basi mambo imeenda. Na ndio maana tunapofanyiwa ordination lazima tutavalishwa kora, lazima tutavalishwa kanzu, yaani kuonyesha ya kwamba tunatolewa mavazi hii tupewe mavazi ya hiyo na nguvu zingine. Na kwa nini hizo mavazi hatujivalishi sisi wenyewe? Lazima tuvalishwe na mtu. Kwa nini? Na ni mkubwa kutuliko, ili atuambukishe ile upako. Wakati ambapo mtumishi wa Bwana anaitwa Eliya, wakati walikuwa na Elisha, Elisha alipokuwa anaachana na mtu anaitwa Elisha, basi maandiko inasema ya kwamba alimwachia mavazi, maana alimwambia unapoona nikiondoka, basi kila ambacho utakachotaka basi uchukue wakati huo. Na maandiko inasema kwamba Elisha alipokuwa na paa, hapo ndipo yule mtu ambaye anaitwa Elisha akachukua vazi lake. Na maandiko inasema kwamba naye Elisha alifanya miujiza kubwa kuliko ile ya Eliya, kuliko ile ya Eliya. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba amechukua mavazi. Mavazi ya Eliya yalikuwa na nguvu na mamlaka, na ndiposa huyu mtu ambaye anaitwa Elisha anapoyachukua anafanya miracle kuliko ile ya ule mtu wa kwanza. Basi ninakwambiaje ya kwamba mtu ambaye anapochukua mavazi yako anaweza akachukua maisha yako na akakuwa maisha mazuri kuliko ile yako, na yako ikakwama kuanzia dakika hiyo. Umewahi poteza mavazi? Mavazi gani uliyopoteza? Kuna mama mmoja nimeiombea, alikuwa amepoteza inaitwa blouse. Na hiyo blouse ilipopotezwa, yeye alichukua ni kawaida imepotea. Kwanza ilikuwa ni blouse ile watu wale ile ya kanisa kwaya, hiyo ndio ilipotea. Na ilipopotea hiyo fasi, basi hiyo fasi ikapelekwa kwa miungu, na hapo ndipo maisha yake ya ndoa ilikuishia. Basi nataka nikwambie mpendo ya kwamba haijalishi fasi wanalolichukua, lakini muhimu sana wanateki sana serious na nguo zinazohusika za ndani. Unajua socks inavalishwa ndani. Kwani socks inawekwangwa nje ya trouser? Socks inawekwangwa ndani ya kiatu na ndani ya trouser. Nguo ya ndani inavalishwa ndani ya nguo full dress ama nguo ya skati, ama inawekwa ndani ya trouser ama kinyaza sijui nini, lakini inakuanga ndani na ionekanangi, lakini wao wanajua nguvu iliyo ndani ya hizo nguo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ama wakiamua wanachukua nywele. Hata Biblia inasema ya kwamba hesabu ya nywele zako anasijua. Kwa hivyo anajua maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii mavazi mpendwa, ni lazima ukayachukulie serious. Luke chapter number 23 verse number 34. Luke chapter number 23 34. Niko karibu kumalizia malizia. Tuende pale Luke chapter number 23 and verse number 34. Director wangu utaanza kujiandaa sasa, niko karibu kuondoka studioni. Biblia inasema 34. Yesu akasema, Baba awasamee kwa maana hawajui wanalolifanya. Kisha wakawawanya mavazi yake kwa kuyapigia kura. Wakapata kupigiana kura. Wakapiga kura habari ya mavazi ya Yesu. Na kama haya mavazi mpendo yalikuwa hayana value, maana ujue ya kwamba huyu Yesu ni adui kwao, na Yesu ni kuua, wanataka kuua. Kwa nini wanataka mavazi yake? Simeo anaitwa nani? Samsoni alipokuwa anataka kuoa, ukisoma habari zake, wakati ule anataka kuoa kina Delila huko, kuna msichana alikuwa amepata anaitwa Timna. Basi alipokuwa anataka kuoa yule msichana, maandiko yanasema ya kwamba alipoenda pale akapatana na Delila. Na wakati kulipofika, basi baba yake akamwambia ya kwamba iwapo nataka kuoa msichana wangu, basi ni utafute mavazi uniletee. Na maandiko yanasema ya kwamba naye Samsoni akaenda kwenye njia. Alipokaa kando kando ya njia, akakuwa anapata watu walio na mavazi, anawapiga anawanyang'anya mavazi, anawapiga anawanyang'anya mavazi, anawapiga anawanyang'anya mavazi. Na hayo mavazi ndiye alichukua kwa kina Delila, ndiye akaoa Delila. Basi kwa nini hakuambiwa apeleke mahari ya ng'ombe? Mbona anaitisha mavazi? Hao watu walijua siri zilizo ndani ya mavazi.
Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikwambie nini siku ya leo? Ya kwamba wakati na majira yamefika ambapo tutachukua maisha yetu kuwa serious, ya kwamba mavazi yanapopotea tunatafuta nabii, tunatafuta kuhani aliye na uwezo na mamlaka, anatukomboa. Hata kama tunapenda kanisa letu, basi turudi kanisa letu baada ya kukombolewa. Maana sio kanisa zote zinafanya deliverance. Unataka kuniambia dini inafanyanga deliverance? Inafanya litoe wapi? Na wanasemanga hawaamini hizo vitu, zitatoka wapi? Na hawaamini. Na sikwambii utoke kwa dini lako, we kaa na dini lako, lakini si utafute kwanza ukombolewe, ndio urudi basi kwa dini lako hapo, wewe uendelee kukaa hapo. Tafuta kwanza ukombolewa. Mimi ningekaa kwa dini ningekuwa si yuko leo vile nilivyo. Mimi ni yule nilikuwa nimekolea kwa dini. Mimi nilikuwa nasaidia father kupanga nguo mavazi yake. Nilikuwa hapo. Nilikuwa very close. Hata nilikuwa nataka kuwa father, ni vile nilikuwa kwetu mimi ndio kijana. Nikasema sasa siwezi kuwa father na father hawaoi, sitakaa huko. Mimi sitaki, nataka kuona jamii. Hiyo ndio ilifanya nikatoka huko. Lakini nataka nikwambie nini? Ya kwamba mavazi yako na uwezo na mamlaka. Basi unapotafuta ukombozi ukombolewe, kisha hata ukirudi kwa dini lako there is no problem, but life yako iwe mzuri, life yako ipendeze. Kanisa letu si kanisa la kidini moja, hati sisi ni wa Maximum, tunaombea watu wa Maximum peke yake. Sisi tunaombea mpaka Waislamu. Bora tu ameamini na amekubali kuja. Hatuwezi lazimisha mtu kukuja na hatupembelezangi mtu sisi kukuja, ati tumpepe kwa mgongo. Hatufanyangi hiyo, ni mtu kuamua. Na akiamua anakuja, na akiwa ako tayari anakombolewa na anarudi dini lake akitaka, because hii ni kanisa la Yesu Kristo, sio kanisa la kufungia watu. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel, tunapomalizia Ezekiel 13. Ezekiel 13. Ezekiel chapter number 13 and verse number 18 to number 20. Ezekiel 13, 18 to number 20. Biblia inasema hivi: na akawaambia kuwa Bwana Mwenyezi Mungu asema hivi, ole wenu wanawake mnaosona tepe za irisi za kufaa mikononi kwa kila mtu na kutengeneza sera zenye irisi za kila kimo iliyo kuyawinda maisha ya watu. Je, mnapowinda maisha ya watu wangu mnadhani mtasalimisha maisha yenu wenyewe? Mmekufuru mbele ya watu wangu